Mapenzi mbona yananikosesha raha, yeah. Hayo mapenzi mbona yananikosesha raha, nimezalisha jipu ambalo linautesa moyo wangu, nimezalisha jipu ambalo linautesa moyo wangu. Jipu, jipu limenivimba jipu, jipu, jipu hebu tumbuka jipu, nasema jipu, jipu limenivimba.
Oh, jamani karibuni sana.
Asante.
Kwanza nitaka kujua mpangaji wangu wewe unatokea mkoa gani?
Mimi natokea mkoa wa Lindi. Kuna sehemu moja hivi wanaita Kilimanjaro.
Na Lindi kuna Kilimanjaro?
Yani mkoa wa Lindi, kijiji Kilimanjaro, huko ndo ninakotoka.
Ehe, wewe mwenyewe jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Queen Kidoti. Na mwanangu huyu hapa anaitwa Samira.
Samila, jina lako zuri. Ujambo mtoto mzuri?
Sijambo, sijui wewe. Shikamoo.
Marhaba mtoto mzuri. Ehe, basi karibu sana. Kama unavyoona nyumba yetu ni kubwa, ina maeneo mazuri, hata mtoto akitaka kucheza, ukitaka mwanao atoke nje kucheza we mwenyewe. Pia mimi hapa tumezaliwa watu hawa wawili. Mdogo wangu ni wa kiume na mimi dada yake. Karibuni sana jamani.
Asante. Na mimi mazingira haya nilivyoyaona, yani nimeyapenda sana. Maana nilikotoka huko, yani kuna nyumba nyingine niziangalia, lakini ila nilivyofika hapa, yani mazingira nimeyapenda sana dada.
Basi nyewe karibuni sana, ila hapa mimi naomba nitoke kidogo kwa sababu kuna sehemu naelekea mara moja.
Ah, unaenda kazini?
Ehe, wewe utaendelea na mipango yako sasa.
Basi sawa.
Uhuru wa kwako.
Sawa, nimekuelewa dada.
Haya, sawa.
Humu ndani nimeanika madera yangu mawili na ile suruali yako ya jeans moja. Nimemaliza kazi zangu nikatoa zile nguo yenyewe ni ya nini, nije nizikunje niziweke ndani. Nakuta zimeibiwa, hata sijui zimechukuliwa muda gani na mimi nilikuwa ndani. Sijui pale nilipopitiwa na usingizi nimelala. Hata huyo mtu, wewe hakuna kawaida ya kuibiwa kabisa nguo. Sasa leo sijui imekuwaje.
Samani. Queen. Samani. Kiukweli tangu muda huo ambao nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa nakusubiri wewe tu pite. Na ninachokuambia naomba tafadhali usije ukaikwaza nafsi yangu. Naomba ulielewe kitu ambacho nitakwambia. Sawa? Kiukweli ni kwamba nimetokea kupenda. Nakupenda sana. Nimevutiwa, nahitaji kuwa na wewe. Nakupenda sana.
Unajua kidogo nahisi kama vile unanitania tania fulani hivi yani.
Niko serious baby. Siwezi kukutania. Mimi nishai kukutania hata siku moja.
Hi?
Unaonaga kabisa nikikutania kuna muda nikikuona kama vile umereact fulani nacheka. Leo umeona nacheka.
Tafadhali naomba ulipokee ombi langu.
We mgonjwa eh? Yaani unanipenda mimi? Kwani hujui kama mimi mke wa mtu kwani? Yaani unaniambia kabisa unanipenda mimi mke wa mtu bwana, nitafute mtu mwingine.
Sawa, nafahamu hilo, lakini tambua kwamba cha mtu uliwa na mtu ila chuma uliwa na kutu. Nakupenda, tafadhali naomba unielewe.
Ulishindwa kuandika kwenye kamba hizi. Kwa nini ukaenda kuandika kule uwani?
Hizi kamba zote nilijaza ni mashuka tu, sikutaka kuanika nje.
Ah, bwana sikiliza nikwambie kitu. Mimi hapa nishachanganyikiwa lakini tuachane na hiyo. Hebu fanya mpango wa msosi kwanza.
Ah, dada yake huyo. Ah, naona pambana pambana bwana.
Mdogo wangu Peace jamani. Ndiyo, niambie mdogo wangu.
Da, safi kwema lakini.
Ah, kwema tu niambie.
Ah, namshukuru Mungu bwana. Vipi bwana? Hivi wale wapangaji unaonaje?
Ila tu kikubwa, yani mimi yule mpangaji nimempenda sana. Kwanza Digala analipa kodi yake kwa wakati. Halafu usichokijua kikubwa zaidi mdogo wangu, yule amesababisha mimi nipate kazi. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu.
Sikiliza nikwambie, yani nampenda sana mume wangu, sijui unanielewa. Yaani ninampenda sana na sipo tayari kumsaliti. Bwana nitafuta mtu mwingine bwana, sio mimi. Kwanza mtu wenyewe una nyama. Una nyama kutake.
Nisikilize lakini.
Ah, vijana, mambo vipi?
Vipi kaka? Kama kawaida.
Kama kawaida, shwari.
Ile ile.
Yaani mpo kama mapacha vile.
Good kabisa. Au sio?
Ah.
Tunaona jinsi tulivyo eji zimefanana.
Nawaona. Mambo anasemaje?
Da fresh kaka.
Ah, ndugu zanguni, muda mwingine Mwenyezi Mungu akitaka kuonyesha neema huwa anakuonyesha. Unajua ni kwa natafuta tafuta jambo langu nataka kuuliza, lakini nikasema nilivyoona nyie mnaweza mkanisaidia.
Ndio. Jambo gani tena kaka, mbona tutisha?
Eh bwana, unajua hapa kitani kuna kitu kimefanyika kwenye pale nyumbani kwangu pale. Sawa? Mke wangu akati anafua nguo, alivyoingia tu ndani kuchukua vibanio, kuna nguo zake kama tatu zimeibiwa na jinzi yangu moja. Sasa nilivyoona nyinyi nikasema pengine nyinyi unajua za kitani, pengine mnaweza mka nipata pata labda issue kwamba kuna mshikaji anauza uza mtaani huko. Sasa ndio maana nilivyoona nikasema Mwenyezi Mungu pengine kanionyesha sehemu gani anaweza kuzipata hizo nguo. Labda mnamuona mtu yote aliyofanya tukio kama hilo ndugu zangu. Sababu mwanangu hawezi amini hilo dela yani na swali yangu hajafika hata wiki nivununua rafiki yangu. Na hali ilivyokuwa ngumu sasa hivi kanitia hasara kweli yule aliyofanya kitu kama hicho.
Da kweli kazingua alofanyia. Kiukweli kaka, sisi hatujasikia mtu yote ambaye anasukuma mazingira hayo.
Yaani karocho.
Lakini ndio ushapata hata nini kukujulisha mwenyewe. Labda ndugu yangu hapa, ndugu yangu labda pengine umesikia, mimi sijasikia mtu akisukuma mazingira hayo.
Ah, mwanangu. Yaani naona sielewi bila bora tukimkamata labda tumharibie.
Ah, lazima apasuke kwa sababu anakadi za ajabu.
Unajua kitu gani unajua? Mambo ya kishamba, haya mambo ya kishamba, mtu anaharibu mitaa.
Mtaani kwetu hawezi karibu, mtaani kwetu hawezi karibu.
Mnafanya vitu kama hicho rafiki yangu. Afu senyewe hapa sasa hivi alivyopungumu hivi.
Da sana.
Ah, sasa mzito.
Basi naomba niwapeni kasi kidogo. Mimi niko tayari kuwapeni hata hela, au sio bwana?
Eh?
Naomba mkimwona mtu anauza jinsi yani. Utaona jinsi fulani hivi nyuma na ina vyuma vyuma fulani hivi.
Eh.
Alafu na madera hayo, madera mawili yamefanana. Kwa mkimwona mtu anauza yale tu, basi mje kuniita. Mimi nitawapeni hela wanangu.
Gudi
Da baridi
Au sio?
mwanangu.
kaka. Hiyo mbona imeisha hiyo?
Basi fresh bwana.
Hiyo dili.
Pamoja ndugu zanguni.
Baridi kaka.
Poa bana.
Poa.
Ah. Ndugu yangu.
Za saizi jamani.
Poa, vipi?
Samahani, juzi nilikuja kuweka movie lakini zilikuwa hazionyeshi hujaziconvert. Lakini nilikukuta wewe.
Ah, bwana, samahani du.
Mwachie Mungu.
Karibuni.
Movie za wiki hii zimetoka.
Za wiki zipo.
Sasa mwachie Mungu. Nimekuletea mteja mpya.
Namuona? Namuona, karibu sana.
Huyu mpangaji wangu lakini amekuwa kama rafiki kwa kweli.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo Musa usizingue. Bei ile ile unaoniwekea mimi movie na umwekee vile vile. Umesikia Masamela? Kwa hiyo ngoja nikaendelee na nielekee nyumbani. Usijua tena saa hizi mambo ya kupika pika.
Haya ni shida.
Kwa hiyo ukimaliza hapa movie zako utanikuta nyumbani, sawa eh?
Sawa.
Dada, tayari? Ah, poa eh? Asante. Ah, tulia basi kwanza.
Ah.
Basi mwanangu sana. Basi naniaminia. Mimi si kamanda wako, jambazi lako au si sungusungu wako. Unaelewa? Sema nini? Mwanangu leo natoka na mtoto wetu. Usiku mmoja. Elewa mwanangu? Nipo usiku mmoja. Umeelewa?
Dati. Unajua wanipa stress. Maana sijazoea kabisa kula mbali na chumba changu.
Niamini mimi mwanangu, wewe nini? Kwani mimi nitakuibia nini humu?
Utanipa shida sana.
Ulisikia mwizi anaiba nyumbani kwake?
Ila kaa ukijua huo ni msala.
Wewe si mwanao? Mwanao sana.
Haina noma.
Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi nipo tayari kukusaidia. Ila namba ninayo nisaidie, sawa? Na msaada nataka mimi kwako tuishi wote pamoja hapa. Unaelewa? Kama mke na mume. Mimi naishi peke yangu tu. Na hili ni geto langu. Mimi naishi kiuni tu humu ndani.
Sawa, nimekusikia. Lakini mimi sikuja kwa ajili hiyo. Nimekuja kwa ajili ya matatizo ninayopitia sasa. Nahitaji msaada wako.
Tatizo kubwa ni nini?
Shemeji yangu amemuua dada yangu.
Ishu ndio hiyo. Usijali my love. Au si baby, usijali. Hii swala kawaida tu, changamoto katika dunia ni swala kawaida.
Afande Sadi, wasikilize hao.
Hebu tatizo lenu nini?
Ilikuwa majira ya saa 7 mchana. Shemeji yangu alimchoma kisu dada yangu.
Takuja nikuue wewe mwanamke. Alafu na wewe tabia yako ya umbea umbea hiyo. Nisubiri hapo nikuoneshe.
Tukio mimi nilishuhudia. Baada ya hapo alinisaka sana, ndo nikakimbia nikapata msaada.
Mkuu, hii kesi naomba niifuatilie mimi. Nitaishughulikia ipasavyo. Niacheni mimi.
Okay, Mwakatobe, huyu ni binti. Unaonaje ili swala nimwachie Aziza? Kwa sababu Aziza ni mlinzi pale nyumbani na huyu binti itabidi akakae nyumbani kwangu.
Yule afande Aziza hawezi kesi kama hizi. Yule ni mlinzi tu. Niacheni mimi mkuu.
Huyu inabidi niwe naye kwa ajili ya upelelezi zaidi. Naona kama Aziza atanisaidia. Au unaonaje mzee?
Mwachie mkuu.
Sawa mkuu.
Sikia kijana, unaweza kwenda. Asante kwa ushirikiano.
Niambia afande Mwakatobe. Ina maana wewe shemeji yangu amekuja huko kituoni? Aisee, nashukuru sana kwa taarifa mkuu. Aisee, hapa hata lisali moja simalizi.
Bialo, yani mimi hapa kukusimamisha wewe sawa? Mimi bwana nimepita kote hapo sijaona vitu vizuri kama hapa ninavyoona kwako.
Bwana
Tena matata. Kaka.
Sisi ndio kishikutwa.
Mbona kaluona huyu mwenyewe?
Au mjinga tu akuja kuja tu suka toka kiwa suka toka hapa na zaga. Nataka unielekeze njia Kariakoo, sio magari ya Kariakoo, nikamwambia leta nikusaidie begi.
Kia sasa mimi nimekupenda wewe, nataka nikoe. Sawa?
Umemaliza?
Mimi kumaliza simalizi, wewe ushasikia Mpemba namaliza. Mimi naongea mpaka asubuhi hapa, tunaongea tunakesha fresh.
Umemaliza?
Ni wewe ukitaka wewe unapotaka, mimi nataka hivyo hivyo.
Nakuuliza umemaliza?
Mimi simalizi. Namalizaje?
Kwa hiyo wewe ulivyoniona huku natoka, kwa unajua kila mtu njiani hapo unasimamisha kwa ajili ya kunitongoza, si?
Jekura.
Umempatia huyo.
Mkuletea mbala wa kuja.
Dude huu.
Huyo mbala.
Akakakakaka.
Hiki kilongo mkubwa.
Sasa hili nitaliweza mimi.
Basi nikuletea mtoto mjini.
Mimi hata. Kaliuze hili.
Kaliuzi. Mzee utasilielewi, hata sielewi.
Kaliuze hilo mwenzangu.
Sema baridi.
Ukalete nyama.
Sasa nisipokutongoza wewe nimtongoze nani?
Sasa sikiliza nikwambie, mimi mke wa mtu. Mimi na mume wangu. Sijui unanielewa. Kwanza wewe kutake nani?
Ah, sasa wewe mke wa paka, ngoja ngoja.
Eh? Wewe kutake nani?
Wewe mke wa paka utampata wapi? Mimi nitampata wapi mke wa paka kama sio mke wa mtu? Mimi nakutaka wewe mke wa mtu.
Sasa mimi na mume wangu. Sasa sikiliza nikwambie. Afu mada zako sitaki kuzisikia, umenielewa sijui. Kwanza wewe kutake nani? Mimi sikutaki. Wewe mgonjwa nini? Yaani tena iwe mwanzo na mwisho, sijui unanielewa?
Vileje?
Wewe lofa nini?
Vileje?
Mtafute mtu mwingine bwana, mimi sikutaki bwana, mimi mke wa mtu.
Milofa.
Ona kwanza ndevu zake kama unaenda kufukua makaburi.
Milofa. Eh?
Ete.
Tunaona mejia tutamwaga leo hii.
Uzima alikuwepo. Alikuwepo.
Ehe.
Eh.
Hey, mambo.
Eh? Mambo.
Watu wako kazini, nafikiri vipi?
Wapo kazini ya kukwapua kwapua.
Sasa ni kazi.
Eh, hii simu ndio umekwapua?
Hiyo nimenunua.
Umenunua? Wewe una hela kununua hii, unanitania?
Unaona sasa?
Huwezi kupata hela kununua hii bwana, tusidanganyane.
Tatizo grandfather unazingua.
Sasa nikwambie mwanangu, mjukuu wangu, hii kazi unaiona nzuri sasa hivi, lakini hii kazi ni mbaya sana. Utakuja hapa na kamba au pingu, umefungwa.
Anaongea nini?
Na huyo bibi yako siku hiyo chozi mpaka hapa kwenye goti kutoka juu.
Unamuelewa?
Basi wewe maneno yako mabaya.
Sio mabaya.
Yaani mtoto unamuombea kila neno baya, kwa nini?
Bibi, sikia.
Sasa
Naona kisha kuja kuchafua hali ya hewa. Alafu nini Messi elewe elewe na maka kama luelue. Weka huko mazaka.
Hebu lebu.
Waka mkubwa vipi?
Vipi?
Kama kawaida kwa black.
Kama kaa.
Mwanangu leo napenda kuizima ngoma kichezo rafiki yangu dogo janja. Kwanza dogo janja kakae chini. Waka mkubwa. Kama nilivyokupanga mwanangu dogo nimekuta hapo hapo ya jipe kwa mama Fatuma. Si unanielewa? Dogo kwenye mazingira zinga fulani nikamkuta tupona kula kitu leo nikampiga piga pigi supu pale mwanangu dogo ndio unamuona anafumba macho.
Hujawahi hata kumwambia mwenzako kwamba hii mambo ya wizi wizi aache?
Kiukweli baba, mimi siku nimeongea naye sana. Tena nimeongea naye vya kutosha. Lakini mtoto wako hataki kunielewa hata kidogo. Sasa mimi nitafanyaje?
Sasa asante sana kwa hayo uliyosema. Baba, umeyasikia maneno anayosema huyu kijana?
Hivi wewe umemwita kwa ajili ya kumwambia maneno kama hayo? Wewe unapenda sana kumchukia yule mtoto? Eh?
Kwa hiyo unaona ninachofanya ni sawa eh?
Hivi anavyoniletea vivitange tena wewe nakuuma eh? Akileta nyama za kuku unakula. Hmm? Wewe acha mambo. Wewe. Oh, nenda nenda. Nenda nenda babu.
Jipu. Oh.
Sikia nikwambie. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Itakukosti.
Naomba uniambie Score yuko wapi?
Sifahamu Score alipo.
Yaani nitakuvunja hizi ngwalangwala zako hizi. Niambie Score yuko wapi? Haraka!
Sisi tunachotaka kujua Score yuko wapi. Kwa sababu Score alikuja nyumbani kwako akifuatana na huyo binti akakufikia kwako. Ilikuwaje aje kwako? Na wakati Score sisi tunafahamu yeye ni kibaka.
Sema jipu, jipu wewe tumbuka jipu.
Sikia nikwambie. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Itakukosti.
Limenivimba jipu. Sema jipu, jipu wewe tumbuka jipu.
Sema udogo ni mazingira fulani ya kutusisi, huyu atatusaidia, sio unanielewa kama mkubwa.
Dogo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Ndio.
Ujue ulivyofika naye hapa dogo, nikataka nijue kwamba mtoto amekuja umemleta shule au umempeleka wapi? Maana hapa sio shule ya watoto ujue. Yeye dogo sasa hivi ndo anaanza kuelewa kuhusu mazingira. Msimame kwanza. Anasema mdogo wetu ujue anaweza akatufaa kwenye mazingira ujue.
Umeona? Wewe anafaa. Umesikia ofisa? Sio kila mtu, kila wadogo unamuona unamchukua tu. Huyo awe ndo wa mwisho tena. Si unajua maskani yenyewe.
Unaitwa nani? Deriki au sio? Baridi mdogo wetu hapa utaishi kama upo kwenu.
Mama, afande mwenyewe huyo hapa alomkamata Brown.
Afande, habari yako?
Salama kwema.
Kwema mzima dada?
Mzima.
Kaka vipi?
Kwema.
Da, afadhali nilivyokuona. Na shida mwanangu kakamatwa. Si utanisaidiaje afande? Maana mtoto wenyewe ndo huyo huyo mmoja wa kiume. Yaani niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa mradi mwanangu atoke.
Ukiniangalia mimi nina shida na hela. Eh? Sina ziki ya hela. Sawa, labda tu useme nikusaidie kwa vile ni jirani.
Nitashukuru jirani yangu kunisaidia hata hivyo.
Na kuhusu swala la mwanao, kesi imeshafika kwa mkuu. Kwa hiyo sina msaada. Ingekuwa kesi haijafika kwa mkuu, ningechukua faili lake nikakusaidia.
Naomba nisaidie kakaangu.
Siwezi kukusaidia. Fuatilia mwenyewe.
Jipu, jipu wewe tumbuka jipu.
Asante.
Unarudi dadangu. Sasa ngoja kusindikiza kidogo dadake. Niambie.
Poa.
Uko poa? Samahani kidogo. Naweza kushangaa tukaongea mwisho siku ukafika kwenu. Queen Kidoti. Unakalia maeneo gani kwa hapa kwenu?
Yaani sio mbali sana na hapa, nakaa tu huko maeneo ya bondeni bondeni hapa.
Bondeni bondeni. Samahani, umeolewa?
Ndiyo mimi nimeolewa.
Sasa haina shida. Basi nikafika mbali sana. Sina nikwambie kitu. Basi nilikuwa naomba namba zako hata siku nyingine kama kwa sababu kuna masoko yako mengi unajua sana. Hasa kuna soko jingine kule kubwa kule ndio kubwa kubwa ile ndio ambalo hata ukitaka kununua vitu unaweza kununua vitu vingi zaidi. Umeona kuliko hii soko madogo madogo. Ningine namba zako hata kama nataka kwenda sokoni siku na nishtua na kupeleka masoko makubwa makubwa ya pale mbele.
Na kweli maana yake maana hapa mi songeni, kwa hiyo na sina rafiki kwa kusema labda nitembeze tembeze sokoni.
Ndio. Sawa. Basi sawa, basi ninaweza kaniandika namba zako dada.
Sawa.
Jipu, oh, haya mapenzi mbona yananikosesha raha, yeah. Haya mapenzi mbona yananikosesha raha. Nimezalisha jipu ambalo linautesa moyo wangu. Nimezalisha jipu ambalo linautesa moyo wangu. Jipu jipu limenivimba jipu. Jipu, jipu hebu tumbuka jipu. Jipu, jipu limenivimba jipu. Jipu, jipu hebu tumbuka jipu.
Kama mkubwa, kama nilivyokupanga mwanangu dogo nimemtaka hapo hapo idara jipya kwa Mama Fatuma. Si unanielewa? Dogo kwenye mazingira fulani nikakuta mbona kula kitu kidogo nikampiga piga supu pale mwanangu dogo unaona kama sema udogo kwenye mazingira fulani ya kutusisu huyu atatusaidia, si unanielewa kama.
Niachie amani ya moyo. Oh yeah, oh yeah.
Kwanza awali ya yote ni kwamba mimi nimetokea kukupenda sana toka nilipokuona mara ya kwanza ulipokuja pale ofisini kwetu. Umeelewa? Na ndio maana muda mwingi nilikuwa natafuta muda tupate muda mzuri wa kuweza kuongea. Ushanielewa?
Mbona unanipa mtihani?
Shoga yangu kulikuwa moto. Shughuli ilipamba moto.
Oya vipi? Na mzigo hapa
Mzigo gani tena huo?
huu. Viatu hivi wewe mwenyewe ndo vinakutosha hivyo, na mtambo huu hapa.
Mimi ndo. Hey, Hey, mtambo si wa nchini shoga yangu. Wewe mimi sikuamini wewe. Wewe mtoto wewe, sio mwizi wewe. Mtoto sio kaa una chakula kipo.
Chakula kipo? Kuna nini na nini?
Kuna wali, kuna ugali.
Nataka wali, vinywaji je?
Vinywaji pia vipo.
Jipu, jipu limenivimba jipu. Jipu, jipu hebu tumbuka jipu. Jipu, jipu limenivimba jipu. Jipu, jipu hebu tumbuka jipu. Oh yeah, niachie amani ya moyo.
Niambie.
Fresh bro.
Fresh kama kawaida.
Kama kawa vipi hali?
Poa fresh, mambo nasemaje?
Nashukuru blaza kwa kuitikia wito wangu. Nashukuru blaza, nashukuru sana.
Usijali kabisa.
Nilichokuitia leo inaniuma sana.
Yeah. Kivipi?
Yaani inaniuma sana na mpaka kesho bado inaendelea kuniuma. Kinachoniuma ni kitu hiki kimoja kuhusu yule demu wa Ken.
Moja.
Nilishamtokea, nilishamtongoza. Cha ajabu akanichomolea mimi na naye na leo yani ninavyokuambia sasa hivi natoka kuwashuhudia mimi. Nakuja kumuona yuko na boya boya mmoja, yuko na mbugira mmoja. I say leo iliniuma brother.
Leo iliniuma sana ndugu yangu. Yaani naona mpaka wanapigana mabusu live. Imeniuma blaza, imeniuma, na ndio maana leo hii nikaamua kukutafuta niweze kukufikishia habari hii.
Najua maumivu ya jinsi gani alivyokuwa yanakuchoma.
Blaza, naomba unisaidie.
Najua mimi nimenifikishia.
Ndio.
Lakini wale si wako kwenye maya yangu.
Ndio.
Na yule si mpangaji wangu.
Ndio.
Kwanza yule jamaa wake tu ni boya, kizogolo bogolo mmoja hivi. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kazingua chochote kile. Kwa hiyo usiondoa shaka. Ila maamuzi nitakayoyafanya, nadhani wewe mwenyewe baadaye utakuja kuyafurahia.
Fresh, niambie. Hauonekani.
Wewe nipo kwa mambo mengi tu, tunajua mjini hapa kila mtu anapilika zake.
Wacha hayo. Wapi siku hizi?
Ah, mambo tu tunajua, tunajua harakati zetu hizi za vichochoro vitashakuwa kama ndo mbuga zetu hizi, unajua.
Mimi nilikuwa naelekea nyumbani tu.
Sema nini? Tusipoteze muda Dania. Bwana na shida ndogo sana, usi. Wewe na shida ya simu yako.
Sasa nikuachieje? Nikuazime kuna mtu ambaye unataka kumtafuta au?
Nimpigie nani? Mimi nataka kumpigia simu na shida ya simu yako.
Habari yako?
Safi za saizi?
Salama, naona hangaika hangaika kidogo.
Niko kwenye shughuli zangu.
Hata samahani kidogo.
Bila samahani.
Kwa taarifa zilizopo, hii nyumba nimeuza. Na nilomuuzia akawapa mwezi mmoja wa kuishi. Kwa hiyo nikaona vyema zaidi angalau kidogo ujaribu kumuhusisha mumeo ili na yeye anakaa anajua hili swala.
Sawa, akirudi nitamwambia.
Vizuri zaidi. Baadaye basi.
Simu yangu sasa natakiwa uniombe kama nikuazime au la.
Naomba. Unataka tubize tujeza jeza ni nsi nini tu tutoje kibao kila mtu ajue nini kinachoendelea. Eh?
He?
Kilo sayona tu, kilo safi tu, tusitaki tu.
Usitaki kuniambia kwamba na mimi unataka unifanyie hivyo.
Ha?
Jamani, mwizi aibi nyumbani kwake. Anaiba pembeni.
Dania, tusipotezane muda. Usalama uwe. Kilo safi. Kilo safi. Kilo safi tu si wangu bwana. Yaani mimi kama maiti na sanda.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe si mshikaji wangu. Mimi naomba tu niachie tu.
Oya usinipelembe pelembe ujue.
Unajua hii inanisaidia mambo mengi sana.
Mimi sipo kwenye mapenzi tena sasa hivi. Nishatoka huko, nishamia huko, nishakuja sehemu nyingine. Unajua dadangu akitaa, afu mimi nakupenda kichizi, unajua dadangu wewe. Kwanza mzuri na macho mazuri. Hebu lete simu. Anatupezea pesa na kelele bwana. Safari njema. Wasalimie waendako. Au si? Alafu mwambie binti namtafuta na issue naye.
Subiri basi. Naomba basi angalau unipe tu hata hizo line zinisaidie.
Hiyo laini za nini? Laini si ndio simu?
Mwakatobe, wewe ndio askari wangu nayekutegemea kwa upelelezi wa mtaa mzima. Sasa umeniangusha sana Mwakatobe, hujaniletea ripoti ya score.
Score?
Yes.
Score ndo nani huyo?
Unanishangaza, askari mkuu mpelelezi ufahamu score ni nani?
Pochi yangu nimeweka hapa na simu iko wapi? Ilikuwa hapa. Ndio. Yule mtoto atakuwa amechukua.
Nini?
Katoka sasa hivi.
Hapo kuna jambo limetokea. Nyumba hii imeshauzwa tayari. Kwa hiyo tumpewa ndani ya mwezi huu.
Mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja inabidi si hapa tuhame.
Wakati MWAKATOBE, hiyo ndo kazi yako niliokuajili nayo. Sasa sijui weledi wako uko wapi. Sco ni kijana mmoja mdogo mdogo sana navyosikia, kafupi kafupi hivi, lakini anasumbua. Amekuwa ni tishio, ni gumzo, anaumiza watu.
Na mimi waga ninavyojua taarifa kama hizi hazitoki mwezi mmoja, inakuwaga miezi mitatu. Umeona bwana, mtu ajipange. Sasa mwezi mmoja rafiki yangu wa ndani hauna kitu, inakuwaje?
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa maana amekuja.
Nani huyu aliyekupa taarifa hiyo?
Shemeji please ndo kaja hapa kaja kuniambia.
Yule naye mkauzu kauzu yule anajidai na nyumba zao za ulisi hizi basi. Ila nisongee sana maneno mengi ukaja kusikia.
Ni kibaka mzoefu, kibaka aliyepitiliza.
Hapana mkuu, sina taarifa naye.
Una uhakika?
Ndio.
Sawa. Anyway, nakupa siku 3 MWAKATOBE, niletee Sco hapa.
Poa kama kawaida mdogo wetu.
Vipi dogo janja?
Shapata mtambo hapa.
Ah, mtambo au sio?
Aha.
Tuone.
Hebu angalia basi mazingira chapu chapu mwanangu, unajua hapa macho.
Tulia basi na wewe.
Tani tule lini babu basi na yeye mwanangu umo mali tu mwanangu, unataka kuleta ugaigai mwanangu mapema yote hapa.
Ukiona mali macho anakutoka. Wewe unajua kuna nini? Zima ngoma babu.
Kuzima ngoma mimi sio jambo la kawaida, sio jambo la hizi hilo. Fungua kitu tuangalie.
Mtambo nakaa nao mimi kwanza.
Sasa mtambo unakaa nao hivi hivi mwanangu, mtambo unaingizwa sokoni huo.
Sasa hapa atakutia masuala ya tamaa sasa.
Tamaa za nini sasa?
Kausha.
Siwezi kukausha, siwezi kuzima ngoma hapa.
Wewe usiniletee pigo za Fatuma Mwajuma ujue wewe. Kanipandisha kidezi au sio?
Mwanangu, yani mwanangu baridi barafu mwanangu, yani ninavyokuambia.
JIPU. Oh.
Fanya kitu kimoja mwanangu. Hebu njoo. Haki ya Mungu na kuhakikishia utafurahi show. Mimi ndo mnyama Davison zake.
Sasa mambo yanaendaje?
Ta fresh kabisa.
Sasa dogo, mimi nilikuwa na shida na yule mjomba wako yule.
Ya. Ah, mjomba gani?
Mjomba wako yule dalali.
Ah, yule Rama yule.
Ya, mimi ndio huyo namzungumzia.
Ah, sawa, maana nimetokea nyumbani nimwacha amelala. Sasa sijui sasa hivi unaelekea wapi.
Ah, okay poa. Mimi naenda kwenye mizunguko yangu. Ila sasa ukimuona mwambie bwana Digala anataka chumba.
Sawa, shehe, haina shida kuhusu hilo.
Au sio?
Haina shida kabisa.
Poa mdogo wangu.
Ah, niambie Prince.
Oe, kama kawaida.
Kama mambo vipi?
Fresh, mambo anasemaje?
Fresh kabisa ndugu yangu.
Da.
Vipi hali?
Mambo kama kawaida mwana.
Da, yani leo nimekuja na ndimu kweli ndugu yangu ulivyoniambia hivyo. Nataka kusikia kitu kutoka kwako.
Ukawa na shamla shamla.
Mimi na wewe tena Prince. Kama chupi na tako.
Hujaachaga tu mambo yako.
Sijawahi kuachaga ndugu yangu. Ah, nipe story.
Oya. Da. Hilo swala nimemaliza. Na mimi nakuhakikishaga wewe sibahatishagi unajua.
Ndio maana nakupendea hapo tu Prince. Niambie brother, eh?
Nilichokifanya timua moja kwa moja. Sikutaka kuweka mambo ma discussion zikawa nyingi.
Yaani hapo sijakuelewa brother, yani
Inamaanisha kwamba lile swala ulilonikabidhi mimi kulifanyia kazi na kazi yake niliyoifanya nimemtimua moja kwa moja.
ndio. Ndio. Ushaanza kufeli mwanangu. Yaani hapo ndio ushaanza kuzingua tayari.
Sasa nilichozingua nini sasa?
Sasa brother wewe, yani wewe kumtimua ndio umehisi suluhisho, ndio dawa.
Sasa kazi ya kuniachia mimi swala nilifanya na maana yake nini sasa?
Yaani mimi nilidhani utamtilia hata sumu. Wewe unasema kumtimua, kumtimua ndo nini?
Yaani baridi ile ile kuna chimbika bila ngoma hapa.
Yaani watoto wengine lawama sana nyinyi.
Angalia basi vizuri mwanangu kwenye wale lenyewe la kike leo. Unajua madada zetu sasa hivi wanaweza kuweka visenti visenti, unajua sasa hivi hela ya vikoba vikosi humo. Hata hela za marejesho hakuna.
Sasa unakaa nao wewe ambao ulikuwa unaongea ongea sana.
Wewe mwanangu uchukue tapo mimi unipe koba la tupu jeupe mwanangu, hata hela ya marejesho hakuna humo.
Wewe unataka nini sasa?
Tambo lilinyongwe.
Alafu sikia mdogo wangu, siku mbili zote unasangalai afu ndo unataka kuniletea umekuja na mzigo huu tu rafiki yangu.
Oa kama vipi mwa? Oa, tunachelewa, mkague kwanza.
Alafu dogo janja wako mimi ujue sometimes nakusumbua.
Msogeze mbele kwanza, mkague kwanza basi bali yao.
Mimi ndo hivyo nilokuwa navyo tu.
Kausha. Achilia kutia kwenye kiatu madogo janja.
Kwenye viatu humo ndo na kaida kada kwa kukanyaga nani humo.
Unachukua mali nyingi afu mali nzuri nzuri unatia kwenye viatu. Sasa sikia mdogo wangu. Hapa wewe kama mtaani kwenu ujue. Ukisangalai umepata mazingira hapa unatimba, sawa?
Ndio.
Sasa wako unapiga mzinga kule afu unakuja unajifanya unajua afu na wewe sishakwambia kuhusu mdogo wako.
Oa mwanangu, usimletee snitch kabisa wa mtoto.
Sasa unatolea minamba au sio?
Sio kutolea minamba babu.
Kumbe nini?
Mbona mwanangu unakuwa nani?
Sasa sikia, nisikize vizuri. Maana wewe ndo unamlea udogo janja.
Mimi sio kama namlea dogo, tunamlea wote sisi.
Nisikilize basi ninachokwambia, sio naimba imba wewe Majuma nini. Huyu mdogo wako kama ataacha kuleta mazingira siku mbili hizi, wewe na udogo wote na watimueni maskani hapa.
Swala hilo sio rahisi, mimi maskani sitoki na mimi mwenyewe maskani ndo mwanzilishi.
Hapa kwenu
Sio kwangu, lakini mimi maskani ndo mwanzilishi, sio kunyanyuka kunyanyuka.
utakuja kufurahi. Wewe dogo janja jichenge.
Mimi kuzima ngoma sizimi ngoma hapa, yani hapo sifurahi.
Toa kausha usiniimbie tarabu ujue.
Sababu.
Sasa kumtilia sumu ya maana gani? Sasa yote hiyo kupitia milolongo mingi sana, wakati uwezo wote ninao mimi.
Mimi nadhani Prince wewe ufahamu jinsi ninavyompenda yule mwanamke. Alafu wewe kirahisi rahisi tu.
Kwa nini nilichokifanya nimekikosea?
Sikiliza, niachie mimi hilo swala, nitajua nitamalizaje.
Ah.
Hivyo brother.
Haina shida kama unaliweza.
Fresh.
JIPU. Oh.
Hivi huu ni uzembe wa aina gani? Eh? Yaani unafanya vitu vyako waziwazi tu. Eh? Unaniaibisha. Kama huwezi kazi unasema. Sio unaleta mambo ya kipumbavu hapa. Huu ni uzembe wa hali ya juu. Eh? Kwa nini unakuwa mzembe mzembe wewe, unakuwa mjinga mjinga? Yaani wewe kila unachokifanya unataka kila mtu ajue, si ndio?
Chumba sasa labda na mimi nikupe kazi. Sawa, hiyo kazi nitakayokupa mimi ya kusubiria. Sababu siwezi kujibu tu kwamba eti labda chumba mimi labda kesho au kesho kutwa, kwa sababu mimi kwanza mimi sio dalali. Ehe. Na haya masuala mara nyingi kwa madalali ndio anatafuta haraka. Kwa mtu kama mimi hapa inabidi unipe na mimi nakupa kazi ya kufanya nini? Kuvuta subira. Sawa, na mimi niangalie nitapita njia gani na njia gani kuweza kufanikisha hilo swala. Lakini tuombe Mungu. Sawa, tuombe Mungu tuangalie tunafikia wapi. Kama tafanikiwa sasa tukichemka basi tutatafuta dalali.
Jielewe. Na taarifa zako zishafika kwa mkuu. Wewe unategemea nini? Bahati nzuri mkuu ndugu yangu. Sikia nini uzembe huo? Mimi nimekukana kule kwa mkuu. Kwa hiyo lolote litakalotokea utajijua. Kuwa makini bwana, unalitaja uzembe wa kijingajinga. Unachofanya ni mambo ya kipumbavu. Yaani unafanya vitu waziwazi tu, kila mtu anajua. Maafande na mapolisi wote wanajua taarifa zako. Unatafutwa kila mahali, unanuka.
Sasa habari.
Uzembe wako ndio ujiulize. Wewe ukikamatwa utajua mwenyewe, na sitaki unitaje. Uzembe uzembe tu. Ukiniona pita huku na mimi napita huku. Tusizoeane kabisa. Tukutane kwenye dili za hela. Nadhani umenielewa.
Basi haina shida, mimi nitazungumza naye. Sababu yule mimi ndugu yangu. Haya, haina shida. Na.
Vipi ndugu yangu, mbona umepoa sana leo wakati sio kawaida yako? Mimi najua ukifika hapa kijiwe kinachangamka. Leo umefika hapa una kinyonge kama hivyo, shida nini ndugu yangu?
Samahani, nilikuwa naomba msaidie Brown atoke jela.
Swala la kumsaidia ni jukumu letu, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kusaidia raia, ila inatakiwa na nyinyi mjiongeze. Utumie akili yako ya kuzaliwa, utumie maarifa. Kule sio pazuri kule, atateketea yule, anapotea, na itafika kipindi anapelekwa ngazi za juu, mnaweza mkamkuta gerezani. Nadhani umenielewa.
Kivipi? Funguka nikuelewe.
Namaanisha kwamba mimi nakupenda na nahitaji uwe wangu, na ukiwa na mimi ulinzi tosha, hamna anayekusumbua.
Ni kweli ndugu yangu, ninachokuambia ni kweli na unachokizungumza kipo sahihi sana, lakini siku ya leo ndugu yangu kuna kitu ambacho kimenivuruga. Kuna kitu ambacho kimenichanganya sana, na kitu ambacho kimenichanganya mimi ndugu yangu ni mapenzi.
Ndugu yangu, hayo mapenzi yatakuja yakuue. Hebu jaribu kufanya mambo mengine,
Naomba nisikilize ndugu yangu. Kiukweli mimi yani yule mwanamke nimempenda sana na nimempenda kutoka moyoni. Nimemuelewa vibaya mno.
Niwe na wewe.
Mage, jiongeze. Anaangamia ndugu yako.
Jipu limenivimba jipu. Jipu, jipu hebu tumbuka jipu. Jipu, jipu limenivimba jipu. Jipu, jipu hebu tumbuka jipu.
Kwa hiyo leo hii unavyokuja kuniambia vitu kama hivyo, nahisi na wewe pia utakuwa unanichanganya. Lakini ukweli ni kwamba yule mwanamke nampenda, na cha kushangaza amenichomolea ndugu yangu. Amenikataa katu katu mbele ya macho yangu. Leo imeniuma. Nimeumia. Huwezi kuamini kama unavyodhania wewe.
Ndugu yangu, wanawake wapo wengi sana.
Ni kweli wanawake wapo wengi, lakini kipendacho roho siku zote hula nyama mbichi. Nampenda yule mwanamke.
Oya vipi hapo mwanangu? Familia kama kawaida.
Fresh inakuwaje?
Freshi.
Naona ile mnapiga story nini au vipi bwana?
Unajua tena masuala yetu haya.
Barida kunapendeza hapo. Vipi hapo?
Sasa sema nini? Huyu bwana huyu. Kulikuwa kuna mwanamke huko amemtongoza. Amekataliwa. Baada ya siku mbili tatu hivi. He, sababu amekutana na mshikaji huko uchochoroni.
Ah.
Ndio maana unaona amevimba hapa.
Ndugu yangu bwana, kuna simu nimepigiwa. MWAKATOBE leo kanipigia simu analalamika kuhusu wewe mshikaji wangu. Kwani umemfanya nini?
MWAKATOBE amekupigia simu kakwambia.
Analalamika kuhusu wewe ndugu yangu. Yaani mambo unayofanya kiukweli yani yamemfika kooni yani. Kwani shida nini ndugu yangu?
Ah. Ujue MWAKATOBE anacholalamika yeye mimi kuharibu kitani. Umeelewa? Alafu mimi nahisi kama nishapoteza. Umeelewa vizuri? Mimi kuharibu ndo luka wangu babu.
Labda nikuulize kitu kimoja ndugu yangu. Unahisi kwamba ana haki au hana haki kulalamika?
Ah. Ana haki gani? Ana haki yoyote.
Ana haki? Sikia nikwambie siku ndugu yangu. Ana haki ya kulalamika kwa sababu kile ni chombo cha dola ndugu yangu.
Oya mwanangu. Yaani mwanamke anakataa kataa vipi omboi? Eh? Umeshindwa kutumia vichenji mwanangu, viela nini ukamlagai lagai mambo yakawa hivi mwanangu, inakuwa vipi hapo mwanangu?
Sikia nikupange. Yaani ndo unaandapia uoga wewe. Sawa? Mimi mwenzako mimi sandapia uoga vyovyote.
Oya sasa, oya mwanangu Kibwengo.
Haina noma.
Tutasomana bwana.
Sikiliza afu mwanangu wewe. Mbona mtoto wa kiume alafu una kolomeo?
Kivipi yani?
Yaani mwanangu nakwambia mimi siri zangu unakuja unamwambia ndugu yako kama hivi rahisi rahisi tu unachukulia poa tu.
Sasa si familia yote ile. Hii yote familia.
Familia au sio? We mtoto wa kiume ukumbuke, huo umbea umbea huo utauponza.
Chumba umekiona, si ndio? Chumba kizuri hichi. Kulikuwa na mpwa wangu hapa alikuwa nalala, umeona hiki kigodoro lake ili baadhi ya shangajikaja, vitu vingi vilikuwa vya kwake na friji hili, ukiacha friji unaona kochi lile.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anakaa sasa kukaa dakika za mbili za tatu, lakini namuona kama haelekei, Kaambia kajitafute kwanza mtaani, baadaye ukishindwa huje.
Subiri basi nakupigia mara moja, kuna mtu naongea naye.
Ah, kumbe sister.
Niambie.
Fresh vipi?
Safi.
Wapi tena?
Mishe mishe.
Fresh hapa. Niko na mzigo wa mshikaji. Umpelekee. Sema basi nitamletea tu mwenyewe.
Mimi chumba nimekiona. Na mimi kama nilivyokuambia hapa bana, kuna ndugu yangu anataka kuja, kama nilivyokuambia sio mimi, ndugu yangu anakuja, ndugu yangu wa damu kabisa, yani kutoka mimi katika kuzaliwa ndo anafuata yeye. Sasa ndugu Mpemba utanifanyia shilingi ngapi kwa mwezi chumba?
Kwanza ngoja kwanza, wa kike wa kiume?
Kwanza nimekipenda. Ah, yule ni nani, ni wa kike lakini ana mume wake.
Kwani hatua ya chumba ile umefikia wapi kwani?
Bwana atoa chumba bwana, dalali anafuatilia ile jambo. Kaniambia nikae ndani ya siku mbili tatu hizi aweza kanicheki mambo yatakuwa sawa.
Na wewe yani ina maana siku zote hizo ulikuwa unafanya nini kwani? Mbona muda mrefu? Yaani mpaka leo hakijapatikana?
Tunatafuta chumba kizuri, sio vyumba vile kama tulivyotoka kule.
Kwa sababu wewe ninakujua vizuri, si ndio?
Ndio.
Wewe ushakuwa familia sasa hivi, sawa? Wewe nitakufanyia shilingi 50. 50. Uleta 40.
40.
Wewe leta 40 tu.
Bwana Mpemba nimekuelewa. Ila Bwana Mpemba hali ya leo, hali ilivyo sasa hivi unaijua mwenyewe Mpemba. Hebu naomba nipunguzie kidogo ndugu yangu. Unajua usijua tumechoka ndugu yangu.
Wewe njaa sana nawe. Sikia sasa, kwa sababu wewe ndo anasema ushapigwa mguu, umepigwa nini, na unasema sijui mfupa umepigwa kwenye nini? Ushaingia mfupa kwenye chuma, kishaingia kwenye mfupa utafanyaje? We ndugu yangu, wewe mfanyakazi wangu. Sasa sikia sasa, 30 unayo sasa hivi? Unatoa miezi mingapi?
Kwa mujibu wa yule bwana ni miezi mitatu.
Unayo?
Nampigia simu dakika 2 anakuja. Sasa hivi anakuja.
Fanya basi, fanya hivyo.
Sawa. Sawa Bwana Mpemba.
Fanya hivyo.
Basi ngoja nimpigie simu sasa.
Fanya hivyo mimi nikanywe kahawa bwana.
Basi sawa.
Fanya haraka.
Haina tabu Bwana Mpemba, haina tabu. Wewe tulia tu hapa, mimi nampigia simu anakuja Bwana Mpemba.
Mimi nakusubiri sitoke hapa.
Haina shida.
Au inawezekana matapeli wa mjini wataka tu wakuchukulia hela zako basi.
Hapana bwana.
Halo. Eh. Aya, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Aya, unitunzie. Maana nilisahau kweli. Yaani basi nakuja.
Nini tena ikawa kutunzia?
Naenda library kule kuna flash yangu nimeisahau, kwa hiyo ndo maana amenipigia simu ili nifate. Maana sio unajua kule watu wengi, kwa inawezekana watu wakaniibia kule. Kwa hiyo inabidi nifanye haraka hapa ili niwahi. Kwa kama vipi hapo wewe koleza moto huo upike ugali, nikirudi mimi nifikie kula tu hapa.
Ah, Doti huyo. Niambie. Vipi?
Poa.
Safi. Sasa umeona hii nyumba yenyewe? Hii ndio hii. Sawa? Kwa hiyo chumba kizuri sawa? Twende tukakiona. Karibu.
Asante.
Tazama kwanza mwenyewe chumba kwanza ukiona.
Ah. Chumba nimekiona. Kweli mimi naweza nikakaa hapa kweli?
Kwanza mhusika yenyewe hapa, ndio mhusika wetu.
Yaani mimi hapa kukusimamisha wewe sawa? Mimi bwana nimepita kote hapo sijaona vitu vizuri kama hapa ninavyoona kwako.
Sasa mimi na mume wangu, sasa sikiliza nikwambie. Afu mada zako sitaki kuzisikia, unielewa sijui. Kwani wakutaki nani? Mimi sikutaki. Wewe mgonjwa nini?
Sasa nisipokutongoza wewe nikutongoze nani?
Sasa sikiliza nikwambie, mimi mke wa mtu. Mimi na mume wangu. Sijui unanielewa. Kwanza wakutaki nani?
Ah, sasa wewe mke wa paka, ngoja ngoja.
Eh? Wewe kutaki nani?
Wewe mke wa paka utapata wapi? Mimi nitapata wapi mke wa paka kama sio mke wa mtu? Mimi nakutaka wewe mke wa mtu.
Sasa mimi na mume wangu, sasa sikiliza nikwambie. Afu mada zako sitaki kuzisikia, unielewa sijui. Kwani wakutaki nani? Mimi sikutaki. Wewe mgonjwa nini? Yaani tena mwanzo na mwisho, sijui unanielewa.
Vile.
Wewe lofani, mtafute mtu mwingine bwana, mimi sikutaki bwana, mimi mke wa mtu.
Vile. Milo.
Ona kwanza ndevu zake kama unaenda kufukua makaburi.
Milo.
Bwana Mpemba. Bwana, kama nilivyokuambia bwana kwamba nina ndugu yangu wa karibu kutoka mimi anafuata yeye. Huyu hapa anaitwa Kidoti.
Dada wewe.
Kabisa. Sasa ndugu yangu bwana, mimi nafikiri ni muda sasa, muda mzuri bwana tuweze kumalizana kabisa. Si ndio? Bwana Mpemba anasemaje ndugu yangu?
Ha, mimi sina maneno kwa kuwa kaja. Sasa mimi nasikiliza ninyi, mimi sina maneno.
Ele ipo kwenye simu.
Kwenye simu, kuna vitu tutoke tukatoe.
Sawa, mimi nasikilizeni.
Sawa.
Usiniangushe tu hapo ndani.
Ah, usijali bwana Mpemba.
Sema jipu, jipu, ya kutumbuka jipu.
Kule sio pazuri. Atateketea yule. Anapotea. Na itafika kipindi anapelekwa ngazi za juu, unaweza ukamkuta gerezani.
Mimi Makonde, kwani ulikuwa hujui? Yaani wa Makonde unafanya vitu adimu.
Ngoja nikufunge funge nguo vizuri. Maana usije ukaulizwa mbona nguo imejikunja kunja huku.
Alafu kama na mkanda washidilia bado hujakaa vizuri bana, tengeneze kwanza.
Sasa naona simu yako inaitaita hiyo. Hebu angalia. Nani anakupigia?
Mume wangu.
Bwana.
Sasa huyu simu hapokei, yani naita afu
Kwa tumeza maongezi tutaenda bwana.
Afu unajua nilivyokuja huku nilimdanganya kwamba nenda library.
Iache ite hapo. Achana naye. Sawa, iache hapo ite tu.
Afu nitakunitafutia matatizo wewe.
Sasa sikiliza baby. Kwanza kabisa kuanzia leo wewe ni mtu wangu.
Umelielewa shola Kimakonde?
Ushanielewa? Umeelewa umeelewa shauri Kimakonde. Sawa, sasa hicho kingine cha pili.
yeye kaniambia kabisa hapa ameenda kuchukua memory card. Lakini sasa mbona anachelewa muda wote huyu?
Umeona pale kwa Mpemba pale. Yule Mpemba mimi nimemdanganya yeye ni ndugu yangu damu damu. Yaani singeongea hivyo tu, yule jamaa angekuchomolea. Yule Mpemba.
Na anaonekana.
Sio umeona alivyo yule.
Oh. Yaani ameniangalia jicho hili karibu litoke, amenitolea jicho.
Yule pale nikwambie kitu. Yule ni Mwarabu, alikimbia kutoka kule huko kaja hapa, kule kwao alipigwa, alikosa na bomu. Bomu lilimpita hapa. Likapita hapo boom. Kwa akatoka kwa mbio kutoka Uarabuni mpaka huku kwa miguu. Ndio maana ukimwangalia pale alivyo, mbona alivyokaa vile yuko hivyo.
Na jicho kusikiliza kwanza. Kuna jicho moja ameniangalia, yaani jicho hili karibu litoke dondokee chini, nikasema huyu mtu sio kumfanyia masiara.
Sawa. Kwa hiyo bwana ndio hivyo baby. Kwa hiyo baby naomba kuwa serious na mimi. Anapiga sana simu yako, hebu jiandae uende bwana. Anapiga kishenzi haya. Au usipokuwa utakuwa nini sasa?
Nipokea.
Jiandae, jiandae, haina shida. Bado tusha enjoy ya kutosha. Wewe jiandae basi.
Sawa.
Jipu, jipu hebu tumbuka jipu. Jipu, limenivimba jipu.
Umeenda kuchukua nani hiyo? Flash uongo.
Sasa kwani kuna matatizo gani kwani?
Matatizo gani muda wote?
Sasa mimi nilikwambia kule kuna kwa
Na leo unajua kama mimi nimerudi mapema. Sasa naye mbona? Yaani si una kesi vipi rafiki yangu yani?
mume wangu, sikiliza.
Yaani leo haki ya Mungu umenikera. Yaani katika siku ambayo umenikera leo umenikera, haina haja ya kukusikiliza. Wewe umeniambia umeenda kuchukua nani hiyo flash yako na rudi hapa sasa hivi. Haya niambie, toka midale mpaka sasa hivi inakuaje hapa?
Yaani sikiliza nikwambie mume wangu, mbona unakuwa hivyo bana na wewe? Yaani nilipofika kule watu walikuwepo wengi, umenielewa sijui. Alafu muda ule wakati unanipigia simu, mimi nilikuwa kwenye kelele. Sasa ningepokeaje simu?
Sasa watu wengi wewe umeenda kuchukua. Wewe hujaenda kutia, umeenda kuchukua.
Basi nisamee mume wangu bana.
Sema jipu, jipu hebu tumbuka jipu.
Mimi sidhani kama hii ni sehemu salama sana kwa kuweza kuongea. Unaonaje tukienda kuongea pale mbele?
Usiwe na hofu kabisa.
Mpaka sasa hivi siamini. Ina maana mimi niko huru kwa ajili yako.
Nilifanya hivyo ili uwe huru. Sawa. Na sikuwa na budi ya kufanya kitu kingine chochote. Kwani kuna ubaya mimi kufanya hivyo?
Lakini ukupaswa kutoa mwili wako. Ungenisaidia kwa siri yoyote ile. Na si kutoa mwili wako, Margaret.
Sikuwa na jinsi.
Mimi chumba nimeshakipata.
Ngoja kwanza, wewe umepataje chumba wewe?
So nilikuwa nafanya mpango baada ya kukuona wewe nikikuulizia mambo ya chumba unaniambia mara dalali mara niko nikuona kama wewe unazingua.
Bwana Mpemba, tumekuja. Tumekuja na hela hii hapa hii. Hela yetu ilikuwa ni 90 eh?
90,000.
90 saa hizi.
90.
Moja. Hebu shika moja ya hawa ni Mpemba. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Miezi mitatu hiyo.
Nazitamani.
Sio za kwako.
Usitamani hela ishakuwa sio ya kwako hii. Unatamani vipi wewe?
Bwana Mpemba, nilikuficha. Naomba nikwambie ukweli. Huyu binti bwana, nilikwambia ni ndugu yangu. Lakini bwana Mpemba nilikuficha tu. Huyu bwana ni mpenzi wangu.
Mwanangu aniambie ulichokamatiwa kitu gani?
Kwa kweli kikweli mama yangu ni story ndefu kidogo. Nadhani rafiki yangu Sco namfahamu vizuri sana. Sco alikuja na binti usiku nyumbani kwangu na aliniomba nimpishe chumbani kwangu. Nami kama unavyojua sikuwa na hiana. Nikawa nimetoka zangu nje, lakini sikwenda mbali na mlango wangu. Nikawa nasikiliza wanataka kuongea nini au kufanya nini. Mwisho wa siku nikamsikia yule binti akiwa anamhadisia Sco kwamba shemeji yake amemuoa dada yake, na haikuishia hapo, akataka kumuoa na yeye mwenyewe.
Wallahi bilahi, huyu mtoto kaingia mwenyewe kwenye 18. Kama kaingia kwenye 18, wala sitakimwacha, simwachi kabisa. Heni huyu kakimbia weye, nimekuja kuvua samaki mchanga baharini.
Kwa hiyo mimi baada ya kusikia vile, kikweli mama niliogopa sana. Ghafla tu nikamwona Sco ametoka na akawa amemwacha yule binti chumbani kwangu. Kwa hiyo na mimi ile hali ikawa imeniogopesha sana. Nikaamua kumchukua yule binti na kumpeleka kituo cha polisi, maana nisingeweza kukaa naye usiku mzima. Lakini nilipofika kituoni, huwezi kuamini mama yangu. Yaani maaskari, siku ya kwanza maaskari walinielewa, lakini siku ya pili yake walinikamata na waliniambia kwamba niwape ushirikiano, na ndio maana wakanikamata mpaka siku apatikane.
Yaani ulivyonitajia hiyo score, yaani kichwa changu chote naona kama kinapata moto hapa. Hivi wewe kila siku nakwambia nini kuhusu score? Wewe ni balaa kubwa ile kwa kutafutia. Haya, utaponea wapi hiyo kesi ikianza kufumuka tena huko? Kila siku naongea mtoto, kila siku naongea, mimi sitaki urafiki na yule. Skendo zake sio nzuri mwanangu, kwa nini hausikii wewe? Hivi mimi niongee nini? Watoto wenyewe ni wawili tu, lakini hawa bado mnanisumbua. Yaani mimi nategemea yule ndugu yako utakaa naye vizuri. Mimi naondoka na habari zangu huko, wewe tena ndo nakuomba. Fanya urudi kule, urudi nyumbani.
Sawa.
Kupanga kusha kushinda naona. Sasa nakwambia kuanzia leo nikikukuta na hiyo score, umepata tatizo lolote na sijui score chanzo sijui score sijui nini, naomba usinipigie simu. Huko huko utajua mwenyewe na habari zako, umesikia? Tena ikifanya mchezo nikikuona tena na score, mimi sio mama yako, katafute mama yako alipo.
Hivi huu ni uzembe wa aina gani? Eh? Yaani unafanya vitu vyako waziwazi tu. Eh? Unaniaibisha. Kama huwezi kazi unasema. Sio unaleta mambo ya kipumbavu. Huu ni uzembe wa hali ya juu.
Wewe unajua mimi sitaki kukuona hapa tena. Shika matakataka yako, sitaki kuona tena hapa. Shika nyumbu mwekundu, beba, toka nyang'au wewe, kwenda. Baridi nini? Baridi Kilimanjaro huku, kwenda nyumbu mweusi, toka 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 toka, kwenda, nisikuone tena hapa.
Sema jipu, jipu hebu tumbuka jipu.
Pole sana wifi yangu na matatizo yalokukuta. Kaka kanieleza kila kitu kwenye nyumba ile kule mmefukuzwa, matatizo ya hii hapa na pale. Pole sana wifi yangu.
Ile nyumba bwana, kweli tumefukuzwa. Kwanza mimi nilivyotoka kule kwenye ile nyumba ile, yaani nimeshukuru sana. Nyumba yenyewe ilikuwa mbovu, afu kikaa kiharufu nakwambia, yaani hujui kama tuko mjini.
Yuko duka gani? Ah, hapo duka la Milindimo. Eh. Sawa. Nakuja hapo. Halo. Wewe mjinga. Hivi unajielewa kweli? Mbona unakuwa mzembe mzembe wewe? Acha kukaa kizembe zembe. Hapo washakupiga lada hapo ulipo. Siko dukani hapo.
Hapa nilipofika hapa. Yaani hapa nimepapenda mwenye mazingira sio kama unavyoona.
Yaani nyumba yenyewe kwanza mimi ningekuwa sijalipa miezi 6 7 kule. Hata nisingekaa kule, ningekuja kuambia na mimi wifi nitafutie tu hapa nikae.
Basi haina shida.
Maana pazuri nimepapenda.
Mazingira ndo kama hivyo, nyumba ya vioo, kwa hiyo da, nashukuru sana yani mfi yangu.
Afande, Siko nilimuona hapa dukani pale. Lakini cha ajabu simuoni sasa hivi. Atakuwa ameshaondoka tayari.
Unamjua vizuri Siko?
Namfahamu vizuri.
Yupoje?
Siko ni mfupi. Na isitoshe Siko ni rafiki yangu, namfahamu vizuri tu.
Acha uzembe wewe. Siko mfupi. Nakwambia nani? Sijaenda depo kucheza. Kama huwezi kazi unaacha. So unatusumbua, unatupigia pigia simu. Watu na mambo yetu mengine.
Nimekuja kwa sababu ya lengo moja. Si unajua tena kuhangaika huku kwingi.
Ndio. Ndio.
Nimetafuta nataka nifungue biashara wifi yangu. Biashara yenyewe hiyo nikasema mtu akunipa support hapa sio mwingine ni wifi yangu kipenzi.
Biashara gani hiyo tena mfi yangu? Mbona unaanza kunipa moyo hapo, unaanza kwenda mbio?
Mage. Hey Mage. Uko wapi? Uko wapi? Nani kakwambia uende kwa mkuu? Usinikwambia utulie nyumbani hapa. Hizo dharau Mage.
Nakupenda.
Asante.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Samira, na wewe pia jina lako naitwa nani?
Mimi naitwa Loveness.
Kabila lako gani?
Hadi kabila tena.
Mbona mimi uliniuliza jina langu, mimi nilikwambia hadi jina.
Mimi Mdengereko.
Na mimi Matumbi.
Basi sawa mdogo wangu.
Yule pale baba Mpemba Mpemba unamwita nani?
Yule mi kakaangu.
Unampenda naye mcheshi yule.
Mimi nimetoka kidogo, narudi hapa nakuta Siko hayupo. Nasikia wewe umemfukuza. Kwa nini umemfukuza mjukuu wangu?
Tena nikwambie nilivyokasirika, mambo ya Siko sijayafurahia. Watu wengine wengi wanakaa na wajukuu zao vizuri na wanatenda mema. Siko mambo yake sio mema. Kwanza yana udokozi udokozi, anadokoa dokoa.
Tutaonana baadaye. Mimi ngoja kwanza niingie zangu ndani kidogo.
Alafu mbona hujaolewa?
Mimi nitaolewa tu. Nataka niolewe?
Ndio.
Haya.
Akudokolea wewe?
Hata asiponidokolea mimi,
Kamdokolea nani kwenye kijiji hiki?
aya, kwani wewe utawajua?
Sasa kama wewe umewajuaje?
Yeye anakwambia wewe ukiona vitu anavyoleta humu nyumbani anavipata wapi?
Wewe umejuaje? Wewe alikwambia?
Ana duka,
Anavipata wapi? Anaduka yeye anahangaika. Yule si mwanamume.
anahangaika, anafanya kazi gani?
Anafanya kazi na ndio maana anapata vitu.
Kazi gani?
Wewe yule mtoto umpendi. Kwa hiyo kama umpendi, mimi ninachokwambia sikubali yani na wewe.
Kazi gani? Basi mimi ninasema huyu aondoke, simtaki hapa nyumbani, akae huko huko kwa babake.
Na huyu ninachokwambia utamtafuta na utamrudisha hapa.
Mimi simrudishi.
Sitaki kabisa mjukuu wangu kunipotezea potezea. Kwa nini unakuwa hivi baba wewe? Eh? Wewe kumbe wewe unijui eh? Alafu wewe haya.
Sikia bia. Sawa. Mimi hapa mmekuita kwa majambo haya. Unisikie, unisikilize kwa makini. Unisikilize kwa makini. Sikia sasa bia. Halo, sawa. Unakumbuka siku ile ulinichapa? Wakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Umekumbuka? Siku hiyo ulinichapa, sio kama nilipenda, sikupenda. Hangekuwa mwanaume mwingine tena, ungekuwa karibu, ningekupara kichwa cha meno, meno yote ya mbele yangetoka wewe. Sema bahati nzuri tulikuwa mbali. Sawa? Sikia sasa Bialo, sawa?
Yale yote tunapotelezea. Sawa? Kinachotakiwa sasa hivi sasa. Sawa? Mimi na wewe tuwe damdam.
Jipu, jipu ya kutumbuka jipu.
Sikia jua anti afu katika watu ambao na waheshimu afu na na kuheshimu moja wapo, unajua? Na kurespect ile vibaya mno, umeelewa sijui? Afu kwamba nyinyi mnashangaa, nijue mnakaa mnanidiscuss mimi. Si discuss nyinyi maisha yenu. Kwanza babu kwanza kashanifukuza, nashangaa bado ananizungumzia. Yaani mimi grand ndo, yaani grandmother ndo ananipenda mimi kuliko yeye yani, au sio? Afu unaona kuja kunileta depo hizo hizo habari hizo hizo, yani sijakueleweni hadi sasa hivi unachotaka nini? Au unataka nafsi yangu?
Nafsi yako utaipata sisi huko na ukutafuta ndio utapata nafsi yako, sio sisi. Na mwana kulitafuta mwana kulipata. Mtoto kiambua uelewe.
Sasa sikia, mwache Mungu yule bwana, mimi ndo nimemwajiri pale Leblanc. Hajakwambia? Mimi ndo bosi wake. Hajakwambia? Sasa wewe kwa muonekano unataka utembee na mfanyakazi ama bosi? Kwa mfano umegewa shavu hapo, utatembea na mfanyakazi ama bosi?
Hapo ya mfanyakazi, afu kwanza mtu wenyewe anaonekana ana hela.
Hela apate wapi? Mimi ndo nampa hela. Sawa. Alafu sasa sio mpate tu. Sawa. Mimi nataka kupindua paka jahazi zima. Alikuwepo kwenye jahazi na asiyekuwepo wote wadumbukie kwenye maji. Wewe cheka tu, ndo nakwambia hivyo.
Sasa unavyosema jahazi, yani kivipi yani? Mbona siji, yani kama sikuelewi, yani kama unazunguka usizunguke bwana, wewe niambie tu ukweli. Sasa unavyosema jahazi, jahazi kudumbukia kwenye maji, yani hapo kama umenichanganya kidogo.
Wewe nawe. Mambo yetu ya pwani hayo, lafu zetu ya pwani hizo. Sawa. Mimi bwana nataka nimiliki Goma, nimpindue hadi mwenye ndoa. Mimi nataka nipindue wote. Digara naye hana hela. Hana hela yule.
Yule ana hela lakini mimi nimetoka naye mbali sana yule.
Umetoka naye mbali kwani umetoka mfuko mmoja kwa mamayo wote wawili au? Si kama kila mtu katoka kwenye mfuko wake. Sasa wewe nini unataka kujifanya umemng'ang'ania kama mmetozaliwa tumbo moja, kumbe wenyewe hamjajaliwa tumbo moja wala nini? Sikia nikwambie, mimi nitakuwa nakutoa mitoko wewe. Sawa, mitoko kila siku, nywele kila siku unabadilisha, eh? Mitoko ya kwenda wapi, kula baga, katlesi.
Unasema kweli?
Sasa kwa nini yule mshamba hajakutoa yule?
Wa siku moja.
Sasa.
Yaani wala siku wala siku eti wala siku limu. Wala siku moja lonitoa mimi sijui mambo ya kwenye na. Afu ukija kuangalia hayo mimi ndo mambo yangu.
Sema nini? Kuna mtu anataka nimcall nini? Anige mpango yangu.
Huyo mtu nani?
Mshikaji wangu mmoja na mzigo wangu ana hela zangu yule. Ndio, ana hela zangu.
Ana mzigo gani?
Basi shangazi kashaisi anaibiwa ni rafiki yangu. Yaani da!
Ai, watu huko wanalalamika mimi.
Yaani ukikaa na yani sijui nisemaje, yani unahisi unaibiwa ibiwa ibiwa, mimi nikuibie nini bwana wewe shangazi yangu bwana? Na hebu naomba kidogo kwanza niongee naye.
Huyo mtu wenyewe nani kwani?
Wewe achana na mimi kwanza naongea naye mtu.
Haina salio simu.
Haina salio. Kwaona ngoja nikeke salio basi.
Ya, nenda karudi.
Nakuletea sasa hivi, nakuletea sasa hivi anti wangu, nakuletea sasa hivi.
Nimekuvumilia, nimechoka. Hivi ni kitu gani ambacho kinakupa wewe jeuri wewe? Unakuta kumheshimu mumeo.
Kwa hiyo unajiona uko sahihi hivyo vitu ambavyo unaviongea au? Hivi ni kuheshimu wewe? Kwanza mwanaume hauna pesa. Hiyo heshima inatoka wapi? Yaani labda kama ungekuwa na hela ningekuheshimu kwa sababu una hela.
Pesa eh?
Mwanaume kula yenyewe unanitegemea mimi. Ikichumba yenyewe mimi ndo nimetoa langu nimepanga hapa.
Wewe, hebu shika adabu yako kwanza maneno yako. Pesa. Ina maana wewe siku zote kwa hujajua kama sina pesa, uongo? Leo ndo nakuja kutambua kama sina pesa unaweza kuleta mambo yako. Na mwangalie huyu mwanamke gani unavaa vitu kama hivi, eh?
Hii ndo habari ya mjini huko.
Habari ya mjini. Hivi wewe nitakupiga makofi ujue.
We! Ishi hapo hapo, sijui unanielewa? Yaani utanipiga nipige sasa. Kama wewe kweli Kweli umetimia, yani naomba unipige. Labda uzaliwe mara hizi mara tatu ndio unipige mimi. Unanijua, unanisikia?
Jipu limenivimba jipu.
Sema nini?
Eh.
Hapa nina mali hapa moja, hapa nina dogoli hapa. Nimekuletea.
Gani tena?
Nimekuletea dogoli ili hapa ili tuongee nini? Tuongee biashara dogoli ili hapa, tuongee biashara.
Mdude huu.
Eh. Yeah.
Unapata wapi?
Ah, unajua mambo yangu haya, kuna jamaa nilikuwa namdai nini? Sasa akanilipa hela hapa, akaniambia bwana mimi hela sina, chukua hii hapa nini, nikamwambia baridi. Sasa mimi kukaa na madogoli kama hayo mimi siwezi, madogoli makubwa makubwa kama hayo.
Wewe.
Mimi siwezi. Mimi nataka.
Wewe, hii simu hujamkomboa mtu hii?
Ah, na harakati hizo nishaziacha kitambo tu hizo.
Ah, wewe usiniuzie kanyaboya wewe, usiniuzie kanyaboya.
Wizi. Hamna, mimi nimeacha kitambo utabalizo mbona. Hela ndogo tu.
Shilingi ngapi?
Mimi kitambo kinigia 30 25 baridi tu. Aka Mungu ani kwa sababu gani? Kwa sababu ya issue hiyo na mambo yangu nataka nipige.
Aisee, mdude wa maana, mdude huu wa maana. Yaani huu nikiupata mimi huu, wewe na sana wasapuka.
Eh. Ana huo wenyewe.
Yaani nitakuwa mtandaoni, yaani sasa mdude huu mzuri nimeuona.
Na huo wenyewe. Mm. Mm.
Sasa mimi hapa sina hela. Ila nilikuwa nasemaje?
Mm.
Hii simu niachie. Iwe niachie akija mume wangu tu nikimuonyesha hii. Ah, yaani lazima atoe, yaani lazima atoe hela hiyo. Hela mbona ndogo sana hiyo. Hiyo lazima atatoa tu.
Kweli. 100%.
Hii anatoa hiki kitu hiki.
Mm. Mm. Kwani je saa ngapi?
Sio kwenye majira kama saa moja moja hivi.
Saa 1.
Eh, saa moja moja hivi ndio atakuwa kasharudi tayari.
Haina neno basi, mimi saa 1 mimi nitakuja, usiniangushe.
Mimi nikuangusha hapo, si unajua mimi nakaa hapa hapa, hapa ndio kwangu, nitaenda wapi?
Baridi, baridi mimi nitakuja saa 1.
Ah, poa bwana.
Poa.
Hatari sasa. Huyu mwana. Ina maana ndo kashaondoka na simu yangu. Ai. No, kweli mwana hana zamana huyu. Hadi mimi shangazi yake kaniibia. Kiboko. Kiboko huyu mwana. Tafanyaje mie tena jamani, nitakuja kumwambia nini mimi mume wangu? Sasa naona ananitafuta kwenye simu. No.
Katika wanaume wewe mwanaume una jipya. Hivi ni kuheshimu wewe? Kwanza mwanaume hauna pesa. Hiyo heshima inatoka wapi?
Hivi ile jeuri yote atakuwa amepata wapi huyo? Mbona hapo mwanzo hakuwa hivyo? Sasa hivi amebadilika sana mke wangu. Hapa kutakuwa kuna jambo. Naamini Mungu yupo, atanionyesha kila kitu. Mke wangu. Mke wangu.
Shida nini?
Kama umekereka kwa maneno ya jana, nakuomba nisamehe mke wangu. Na kuhusu hiyo nguo kuvaa, mimi naomba tuendelee kuvaa kwa sababu sitaki mimi nawe tugombane mke wangu. Nakupenda, tambua mimi nawe tumetoka mbali. Sipo tayari kukuacha hivi ninapokuangalia.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa macho yangu mawili nimemuona kaingia chumba cha kwanza. Ehe. Sasa sikiliza, acha pupa. Tunaingia taratibu pale nyumbani kwao, wajue sisi rafiki yetu, lakini tukitoka naye pale lazima tukamfanyia unyama kwa sababu huyu dogo kashazoea. Sasa hizi mzee.
Salama.
Shikamoo mzee.
Marahaba, habari zenu?
Mzee, samahani, kuna kijana ameingia humu ndani, sijui kama ni mwanao, ametupora begi yetu ambayo ina vitu vyetu vya kazi, begi ya pinki.
Mnasemaje?
Kwa hiyo sijajua kama ni mjukuu wako au mwanao. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunahitaji ile begi yetu ambayo ameingia nayo humu ndani.
Amewapora.
Alafu isitoshe mzee, unajua sisi wote ni vijana, umeona tunategemeana. Kwa hiyo kwa hivi anavyotufanyia sisi hatutapenda. Umeona bwana. Kwa sababu ajui vile vitu vyetu sisi vina thamani gani kwetu sisi.
Niambie.
Kwa tuna shida naye, tunahitaji begi letu kwa sababu kuna vitu vyetu vya kazi.
Na kama ni kazi vijana, mbona kuna kazi nyingi za kufanya, kwa nini mpaka aibe? Lengo letu sisi tuangalie mipango tunafanyaje, tumsaidie hata kazi.
Alafu
Sko. Sko. Njoo.
Isikose mke wangu. Tunapozidi kukaa hivi ndani bila kuongea, kikweli mimi roho yangu inaniuma. Nadhani mimi sifurahii kama binadamu wenzangu. Kama kuna kosa mimi naomba nisamehe.
Kwa hiyo ina maana nakutegesha sikio langu hapa nikajua kama kuna jambo la maana unalotaka kuniambia unaniambia huo upumbavu wako.
No, mke wangu, sio pumbavu. Hii ni kujenga ndoa yetu. Tambua wazi kwamba tukigombana ni ibilisi tunamleta. Kikweli toka jana nilipokuwazana na yeye, sikuwa hata na nguvu ya kwenda kazini. Na ndio maana leo nimeamua nikae hapa na nizungumze na wewe, mradi yaishe.
Jipu, jipu ya kutumbuka jipu.
Tupatie ile begi yetu.
Gani babu?
Sikiliza kijana. Sawa. Hichi tumekuja hapa kiustaarabu kabisa. Na unaona kabisa hizi jasho zinatiririka kwa sababu ya kukufukuza wewe. Sawa. Tusikuchoshe, tusichoshane. Naomba utupatie begi letu.
Sko. Kama umechukua begi lao wapi?
Tena ipo.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Haya bwana.
Tumepata mzigo wetu.
Unajua haya ni mambo madogo. Sisi tulikuwa hatuna ugomvi naye kabisa besti yetu. Alafu isitoshe hizi kazi sio kazi za kufanya ndugu yangu. Kama una shida ya issue yoyote kuhusu mishemishe ili maisha yaende, wewe unafunguka tu tunafanya kazi, lakini sio wizi mwanangu, wizi haufai. Utakuja kufa muda sio wako.
Asa wewe eti unakaa hapo unaniomba wewe msamaha, msamaha, msamaha sio kwambe mahakamani huko. Unakuja kuniomba mimi msamaha. Unanipigia makelele hapa, yaani unaacha kwenda kutafuta pesa mwanaume mzima, mida kama wewe umekaa tu hapo umejilalisha tu. Unaacha kwenda kazini kwenda kutafuta hela, unakaa unanipigia makelele. Ah, nimekusamehe sasa. Mguu hapa sasa hivi kwa nini?
Babu vipi? Siko.
Babu.
Hali imekuwa. Siko vipi rafiki yangu?
Blaundi.
Ndio siko.
Mwanangu kuna wajinga fulani au sio bwana? Iliwakwala au sio bwana?
Ndio.
Sasa katika kuwakwala nikakimbia au sio bwana?
Ndio.
Nikakimbia hadi huko Mboya au sio bwana? Kuja huku si ndo wakaniibukia hadi huku. Sasa babu wamekuja hapa mnitoa vizuri tu au sio bwana?
Alafu kuanzia hivi sasa ameshakuwa rafiki yetu.
Wewe rafiki yetu kabisa.
Nashukuru sana kwa mzigo.
Haya, kwa
Yaani mwanangu ukiwa na
Basi mzee, asante. Sisi huyo kijana wetu kuanzia
Mzee bwana tuko pamoja bwana. Haina shida.
Babu bwana atoe basi.
Haya, watoe.
Mimi nikajua ile marafiki au sio bwana?
Fika ile mitaa kati bwana. Da, mwanangu ameniotea mwanangu. Ameniotea mwanangu.
Do.
Amenitoboa na bisibisi mwanangu.
Hey.
Umoto mwanangu, umoto amenitoboa mwanangu. Da. Sasa sikia jambazi langu.
Pole sana Sko.
Sikia jambazi langu.
Ndio.
Fanya nini au sio bwana? Fanya ile nginga nginga mwanangu nimpeleke hospitali.
Hospitali? Hela iko wapi?
Najutia yangu nafsi
Sasa babu, tunafanyaje?
Eh?
kwa matendo niliyofanya,
Mimi kwa kweli sijui la kufanya.
Mwanangu bla, da mwanangu mimi naumia mwanangu.
najutia yangu nafsi kwa matendo niliyofanya.
Sko, basi ngoja nipigie simu angalau tupate usafiri.
Baridi bwana. Sema nini mwanangu bla? Sema nini mwanangu bla? Sema nini mwanangu?
Nipo katikati ya jangwa, sioni mbele, sioni nyuma, ni nani ataniokoa mimi? Nimepotea, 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 nimepotea. Nani wa kuniokoa? Nani? Nani wa kuniokoa? Nani?
Naomba hiyo simu. Sasa unaing'ang'ania ya kwako.
Halo baby. Meseji yako nimeiona. Mimi ndo natoka kuoga hapa sasa hivi. Nataka nivae nije. Usijali mpenzi wangu, hata mimi nakupenda pia.
Jipu, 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 hebu tumbuka jipu.
Mwakatobe, unachezea akili yangu, si ndio?
Hapana mkuu.
Hey, Mwakatobe, askari niliyokutegemea, niliyokufundisha kiweledi, leo unakuwa msaliti.
Naomba unilinde mkuu. Ni tamaa zangu tu mkuu. Nilinde.
Naomba unilinde mkuu, ni tamaa zangu mkuu.
Najutia yangu nafsi kwa matendo niliyofanya, najutia yangu nafsi kwa matendo niliyofanya. Nipo katikati ya jangwa, sioni mbele, sioni nyuma, ni nani ataniokoa mimi?
Hakuna msamaha, hakuna kulindwa kwa hilo. Kwa hiyo unakubaliana kwamba wewe ndiye uliyebaka, si ndio?
Ndio mkuu. Nilinde mkuu.
Mwakatobe, wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine na unakwenda jela kama unavyowafunga wengine.
Sasa mama, leo nimepanga vyote nikutoe, nikutoe wewe na kupeleka kidimbwi. Kama unasemaje? Au nikupeleke wapi? Nikupeleke pale Maua, Maua.
Sitaki maua. Bora tuende kidimbwi. Maana nasikia tuende kidimbwi tukanjua kwa nataka unipeleke huko huko.
Naomba nisamehe mkuu. Familia inanitegemea mkuu. Mamangu kijijini pia naye ananitegemea mkuu. Naomba unisamehe mkuu. Kumbuka wewe ndio ulioniweka kazini. Wewe ndio umefanya mpaka nipate kazi. Nilinde kwa hili.
Ni tena.
Vibaya hivyo lazima.
Halo. Eh.
Bwana sikiliza nikwambie. Yaani sitaki unisumbue, fanya yako nifanye yangu. Sina muda na wewe, sijui unanielewa. Sina haja na wewe nishakwambia. Sina haja na wewe. Kwa hiyo achana na mimi. Yaani sitaki unisumbue.
Nani Mandigala?
Achana naye, watu wengine watakutuharibia siku tu.
Tatizo lako wewe unapenda kutembea na watu wa Kongo. Sasa Digala si mfupi ule.
MWAKATOBE, MWAKATOBE umechelewa.
Nimepotea, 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 nimepotea. Nani wa kuniokoa? Nani? Nani wa kuniokoa? Nani?
Da, kweli Mungu yupo na amenionyesha kila kitu.
Katika wanaume wewe mwanaume una jipya. Hivi ni kuheshimu wewe? Kwanza mwanaume hauna pesa. Hiyo heshima inatoka wapi? Sasa wewe unakaa unaniomba msamaha, msamaha, msamaha kwa mahakamani huko. Unakuja kuomba mimi msamaha.
Samia yule. Hem, twende kwanza. Samia, acha kulia.
Shoga yangu, kumbe unamfahamu?
Namfahamu. Ni mtoto wa mpangaji wetu.
Kwani kakutwa na nini?
Shogangu, wana majanga hawa. Samia, naomba tuondoke nyumbani, hapa ni polini, afu kiangalia upo peke yako. Mimi sijapenda ukae hapa. Hii sio salama. Sawa? Japokuwa unapitia kipindi kigumu, hebu tuondoke nyumbani, sawa? Haya.
Halo. Mwenye simu yuko wapi? Mimi nataka mwenye simu, sina shida na yeye. Mpe kama yupo. Halo. Unasemaje? Kwa leo wewe unaamua kunikataa sababu ya wewe mwanamke wako, sio?
Ah, kwa hiyo maneno yote ulikuwa unaniambia ulikuwa unanidanganya, sio? Sawa, nashukuru kwa yote ambayo umenifanyia.
Mwenyezi Mungu, mponye babangu kwa ugonjwa uliopata.
Naomba unisamehe mume wangu. Najua nimekukosea, mimi binadamu sijakamilika, naomba unisamehe.
Baba, haupaswi kumhukumu. Msamehe kwa kosa lake. Mimi ni mtoto wenu, ninahitaji malezi yenu, pia ninahitaji kusoma.